Ukishachukua jukumu tu la kusema ngoja nimtafute Mungu, sasa niache dhambi, niokoke, nimfuate Bwana, kuna mambo yanaanza kutokea ambayo wewe mwenyewe utajiuliza, mbona kabla sijaokoka haya mambo hayakuwepo? Mbona kabla sijaokoka hivi vitu havikuwepo? Mbona kabla sijaokoka huu uadui sikuwa nao mkubwa namna hii? Hichi kitu gani na nimeokoka ninamjua Mungu? Lakini kumbe nyie hatujajua bado. Mungu wetu anakuwa ni Mungu wa njia nyingi. Vile umeokoka, shetani naye anasema nataka kujua huyu ni wa kwangu au ni wa Mungu. Kupitia mambo fulani nataka kupima imani yake.
Oh, yes.
Naye Mungu anasema kama Yesu mwenyewe alijaribiwa akiwa kule mlimani, wewe nani katikati ya majaribu ukate tamaa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna shetani ukishaokoka anajua huyu ni mtu wa Mungu, kazi yake ni kwenda kanisani. Kuna mambo anakuletea mbele. Kila akikuletea jambo unaona mbona hili jambo si stahili mimi, anastahili yule mtu aliyoko baa.
Yes. Ndio.
Mbona hili jambo si stahili mimi, anastahili yule mtu aliyepo anaenda kwa waganga. Kwa nini ni jambo linakuja kwenye njia yangu?
Yes. Come on.
Lakini kumbe bado hatujajua.
Yes.
Shetani anafanya kazi ya kutuzungusha, shetani anafanya kazi ya kutuchelewesha.
Come on.
Pale anapojua unamjua Mungu, ndipo anakuja kupanda magumu.
Yes.
Pale anapojua wewe umeokoka, ndipo analeta miti katikati.
Yes. Ndio.
Pale anapojua wokovu uko kwako, ndipo miba inapandwa, ndipo moto unachochewa.
Come on. Yes. Ndio. Oh, yes.
Wanasema tuone na wokovu wake atatoka hapa.
Ndio. Come on.
Wanaenda kwa waganga, wanakutumia magonjwa.
Yes. Yes.
Wanaenda kwa waganga, wanafarakanisha ndoa yako.
Ndio. Ndio.
Wanaenda kwa waganga, wanaharibu biashara yako.
Yes. Ndio.
Alafu wanakaa pembeni, wanasema tunataka tuone wokovu wake utaishia wapi.
Come on. Ehe. Ndio.
Lakini hawajajua kumbe Mungu wetu ni Mungu wa majibu.
Oh, yes.
Pale anaruhusu changamoto, kuna mlango wa kutokea.
Yes. Ndio. Oh, yes.
Anasema hapa lazima kuna mbinu nitaachilia.
Ehe. Come on.
Anasema hapa lazima nitaweka njia, maana huyu ananijua mimi.
Ndio. Oh, yes. Ehe.
Watamchelewesha tu, na unakuta mwisho wa siku utamaliza dawa sana, utamaliza maombi sana, utakesha kwenye ibada siku isiyo na saa.
Yes. Ndio. Kweli kabisa. Ehe.
Unaona malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka, malango yanafunguka.
Glory. Glory. Yes.
Ulikuwa huwezi kutembea, unaanza kutembea tena.
Yes. Yes.
Ulikuwa huwezi kumiliki, unaanza kumiliki tena.
Yes. Yes.
Ulikuwa huwezi kuabudu, unaanza kuabudu tena.
Yes. Ndio. Come on.
Ulikuwa hudumu kwenye ndoa, unaanza kudumu.
Yes. Yes.
Ulikuwa una kibali, kibali kinakujia.
Hallelujah. Ndio.
Wanaanza kushangaa, imekuwaje pale, imekuwaje pale?
Yes. Ehe. Ehe.
Ona miba tulipanda, moto tukaweka, tukachochea, tukasema pale hakuna kutoka, tukasema pale hakuna kutoka.
Hakika. Hakika. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Lakini hawajajua yako malango Mungu anaachilia kwenye changamoto. Watu tunahangaika na shida, watu tunahangaika na mateso. Na nikwambie siku ya leo, mtu ambaye ameokoka ni kama unajipalilia moto. Ni kama sasa unasema ngoja niingie kwenye moto sasa nikaungue vizuri. Lakini kabla hujaokoka mambo yako yanakuwa kawaida. Amani unakuwa nayo kwa watu wote, familia na ndugu na ukoo unakuwa shwari, ndoa yako inakuwa ina amani, furaha inatawala hata kwenye uchumba wako, kwenye biashara yako unaweza ukapata wateja. Lakini pale sasa unaposikia habari za Bwana ukasema sasa ngoja nigeuke, ngoja nimfuate Bwana. Pale ambapo unaamua sasa umekuja na ukakiri Bwana ni mwokozi wako, yamkini umeenda hata kubatizwa kwenye maji marefu, pale ndio utakiona cha moto. Unashangaa mume ndani ndo adui, unashangaa mama yako mzazi ndio adui, unashangaa wale ulikuwa ukicheka nao wamegeuka kuwa watesi wa maisha yako. Kwa hiyo kuna muda Mungu anaruhusu watu wafanye vitu. Unajua muda ambao hujaokoka Mungu anakuwa hajadhihirisha picha ya watu halisi machoni pao. Mungu anafanya kila mtu muone mwema. Kila ukimtazama utaona huyu ni mzuri kwangu.
Oh, yes.
Kila ukiangalia utaona huyu ni wa kwangu. Lakini pale changamoto zinapokuja utajua rangi halisi za watu. Changamoto, magumu, majaribu kwa mtu mwokovu, hiyo ni kitu vya kawaida kabisa. Yaani hutakiwi kutetereka. Kwanza unapokutwa na changamoto, hata kama inaumiza, wewe sema Baba ninakushukuru. Lia, nafuta machozi, lakini ukitoka mbele za watu wewe kuwa strong, wewe kuwa imara. Waambie kama ni watesi wako wamezoea unakaa nao nyumba za kupanga, wanategemea lilo pigo lilo kupiga kwa mganga, ukitoka nje utanyong'onyea. Wewe fika ndani, paka makeup, paka lipstick, tafuta gauni ya kumeremeta, toka na kiatu chako kizuri. Wakati unatembea unasema Bwana atanishindia. Utashangaa wao ndio unaanza kuchukiana sasa. Wanasema inakuaje pale?
Kuna pando tumepanda, mbona kuna pando tumepanda, mbona kuna pando tumepanda, lakini hatuoni majibu, lakini hatuoni majibu. Lakini kumbe ile nia ya kujiamini na kusema ninaye Bwana wa majeshi, hiyo ni silaha tosha kwa adui zako. Unapokutana na changamoto, wewe sema nina Bwana wa majeshi. Tamka jina la Bwana wa majeshi, mwambie Bwana wa majeshi yu upande wangu. Na maandiko anasema Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Magonjwa yatakuwa juu yangu, mafarakano yatakuwa juu yangu, umasikini hautakuwa juu yangu, kukataliwa kutakuwa juu yangu, changamoto zitakuwa juu yangu, magumu yatakuwa juu yangu. Haijalishi mtanisema vibaya, haijalishi mtakaa kwenye vikao, haijalishi mtaniendea kwa waganga, lakini Bwana akiwa juu yangu, Bwana akiwa upande wangu, hayupo akuwa juu yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika kila changamoto unayopitia, katika kila shida na tabu unayopitia, jua kuna mlango wa kutokea.
Ndiyo. Amina.
Mungu anaporuhusu jaribu kwenye maisha yako, jaribu huwa halidumu.
Kabisa. Ndiyo.
Usizanie umekaa na shida miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5. My friend, huko mahali hapo kuna watu wanakaa na tatizo miaka 30.
Ndiyo.
Kuna watu wanakaa na tatizo miaka 20, lakini akikanyaga kwenye madhabahu ya tetemeko anapokea uponyaji.
Ndiyo. Napona mama.
Anakuambia nimezunguka kwenye makanisa yote.
Oh yes.
Anakuambia madhabahu yote nimezunguka, sijawahi kupokea uponyaji, lakini nilipokanyaga BIM nikapokea uponyaji.
Amina. Ndiyo. Oh yes. Ndiyo.
Kumbe Mungu malango bado alikuwa hajayafungua.
Amina.
Bado hatujajua. Mungu anaporuhusu jaribu, pale unapopita kwenye changamoto, pale unapopita kwenye magumu, wakati ukiwa unapita, unajua adui ana tabia moja, anapanda ugonjwa, anapanda kukataliwa, anapanda mafarakano, alafu anarudi nyuma hatua 5. Hata mchawi anayekuroga sio kwamba anakuroga mara moja tu, anakuroga, anakuchungulia, huyu anakufa, anarudi nyuma kidogo. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu mtu anayekufanyia ubaya huwa achoki mpaka aone umeharibikiwa, mpaka aone umeanguka chini. Kama anafuatilia biashara, atahakikisha umeuza vyote, umebaki na chumba.
Oh yes. Amina.
Kama ni ndoa, atahakikisha mnapigana mpaka mnatoana macho.
Ndiyo. Oh yes.
Kama ni uchumba, atahakikisha magharibi, mashariki, kaskazini hazisemi na nyie.
Ndiyo.
Yaani mnakuwa maadui wa kutupwa.
Amina. Ndiyo.
Lakini kumbe hatujajua. Mungu wakati anakupitisha kwenye shida, Mungu wakati anakupitisha kwenye shida, lazima maadui zako wanyong'onyeze.
Ndiyo. Oh yes.
Yaani lazima anarudi. Yaani utapita kwenye ile shida, lakini anakuja kurudi kuangalia.
Oh yes.
Ehe, huyu anafanyaje hapa? Kumbe bado anaendelea kupress button, anaendelea kubonyeza ili mtoto wangu aharibikiwe. Anaanza kuandaa mbinu za kumnyong'onyeza. Unashangaa mara vile ulivyokuwa unaumwa wewe, unashindwa kunyanyuka vizuri, ukigeuka kwa jirani yako ile hali imehamia kwake. Unashangaa uchumi wako ulikuwa umeshikiliwa, ukiangalia mama fulani ambaye alikuwa rafiki yako unamkopa pesa, uchumi wake unaanguka. Ukishangaa ndoa yako sasa imeanza kusimama, ukigeuka upande wa pili, yule ambaye ulikuwa unamwamini, unaona ndoa yake kila siku ina migogoro. Kumbe Mungu anarudi, anafanya vice versa sasa. Anasema ulifanya, ulimpitisha mwanangu hapa, ulimpitisha kwenye kukataliwa, sasa ninarudi kupambana na wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu anarudi kupambana na adui.
Amina. Oh yes.
Anasema vile umefanya kwa mtoto wangu anayenitegemea mimi, umeugusa moyo wangu, umenigusa mimi, umenigusa mimi, umeyagusa mafuta yangu, sasa nitakuonesha.
Ndiyo. Oh yes. Oh yes. Amina.
Kwa hiyo Mungu anaporudi kwake inakuwa double double, kwake inakuwa double double.
Ndiyo. Ndiyo. Oh yes.
Kama ulilia, yeye atatokwa damu.
Amina. Amina. Oh yes.
Kama ulilala, yeye atasinzia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ulinyanyuka, yeye atapaa.
Amina. Oh yes.
Vile alifanya kwako, kwake mara mbili, kwake mara mbili, kwake mara mbili.
Ndiyo mama. Tunapona. Tunapona.
Mungu anafanya mara mbili.
Tunapona. Oh yes.
Mungu anafanya mara mbili, hafanyi mara moja.
Ndiyo. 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 Amina.
Yale umepitia wewe, kwake inakuwa zaidi ya msumari.
Oh yes. Ah.
Huwezi pita kwenye changamoto na shida mtu unayemtambua Mungu. Wewe unayemjua Mungu uliopo mahali hapa, yamkini kuna shida huko unapitia, jua bado kuna mlango bado hujafunguliwa. Mungu anaenda kufungua malango, na malango yako hayatakuwa mamoja, yatakuwa saba. Wakati unatoa ushuhuda mahali hapa, kule nyumbani vitu vinateketea.
Ndiyo.
Wakati unatoa ushuhuda mahali hapa, watesi wanagongana.
Oh yes. Ayayayayayaya.
Wakati unatoa ushuhuda mahali hapa, vikombe vinagongana.
Amina. Ndiyo mama. Oh yes.
Mungu anafungua malango.
Ndiyo.
Mungu anaenda kufungua malango.
Ndiyo.
Malango saba yatafunguliwa kwenye maisha yako.
Yeah. Amina.